Za shangwe na nderemo kuadhimisha siku ya lugha ya mama nchini. Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki Baraton kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nandi iliandaa kongamano hili kuadhimisha sherehe ya 25 kwa lengo la kukuza lugha ya mama na tamaduni.
Vikundi mbalimbali vilijitokeza kwa matumbuizo ya nyimbo za kale. Wazee kwa kina mama. Watoto pia hawakuachwa nyuma. Kando na lugha na tamaduni za Nandi, wahudhuria kutoka maeneo mbalimbali walijumuika kukuza lugha zao.
Baadhi ya wahudhuria waliwahimiza watu kuienzi lugha ya mama.
Kimache keisu lagok chok kinet sikobit kosub tiemutik chekitieche biik chebo tai.
Kando na lugha ya mama, kundi la wahudhuria wa Nandi walijitokeza na kuonyesha tamaduni mbalimbali kama vile maandalizi ya vyakula.
Viongozi mbalimbali walihudhuria wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti ya Nandi Daktari Yulita Cheruiyot. Walisisitiza kufufua lugha ya mama ili kuleta maendeleo endelevu.
Lugha ya mama imeenda ikididimia. Imefaa tuwe na tutafute nafasi bora ili wakati shule zinapofungwa tuwe na nafasi ya mafundisho ya lugha ya mama ili watoto wetu waweze kupata hiyo lugha ya mama, kwa sababu pia tunajua kwamba wengi wetu kwa sababu ya urbanization tumetoka kule vijijini tumeenda mijini, kule mijini tumetangamana watu wengi, na mara nyingi tunapata msukumo wa kuweza kuongea lugha ya taifa badala ya lugha ya mama. Kwa hivyo tunataka kusema hivi kwamba kama jamii zetu tuwe na mtaratibu ama mpango wa kuhakikisha kwamba wakati wa likizo tupeane nafasi kwa watoto wetu waweze kujifunza. Pia sisi kama wazazi tuwe mstari wa mbele katika kutumia lugha ya mama nyumbani ili watoto wetu waweze kuongea hiyo lugha.
We have technologies which were developed in the past. We have medicines which were developed in the past. And you can only access this through, but by knowing the mother language, because most of these, the names of trees, the names of different things are in mother languages. So this is a very important event for us, especially for sustainable development and of course for cultural matters in Kenya, but also in Africa.
Ama kweli, mwacha mila ni mtumwa. Tuendelee kuikuza lugha ya mama kwani ni jukumu letu kama wananchi.
Tukiendelea kukuza tamaduni, lugha ya mama ni nguzo ya utangamano kwa jamii yote.
Hafla hii ni wito kwa kila mmoja kuzidi kukuza na kuienzi lugha ya mama kwani ni chanzo cha umoja katika jamii na nchi yote kwa jumla.
Naam, tukiripotia sekta ya mila na tamaduni, mimi ni Jepchirchir Laurine.
Na mimi ni Susan Locho.